Sawa, tumerudi tena mtazamaji, karibu sana kama ndio kwanza umejiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds 360 ambacho kinakujia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus. Tumekuwepo hapa kuanzia hiyo saa 12 na mengi sana ambayo yamepita. Tumejadili hapa, tumefanya uchambuzi yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti na hususan yale yaliyopewa uzito wa juu tunaita kunani, na Sam Sasali amekuwa akituongoza kwenye hilo. Lakini sasa tuna mazungumzo na leo tunazungumza kilimo. Tunafahamu kwamba kilimo ndio sekta ambayo imetoa ajira kwa wingi sana. Tunaambiwa ni zaidi ya 65% ya ajira zinatoka kwenye kilimo. Lakini ukitazama kiuhalisia, je, sisi kama vijana tunakiona kilimo kama kimbilio letu au wakina mama? Maana tunaangalia focus ni vijana na wakina mama. Wazee tunawapenda, lakini tunajua kwamba wanaelekea kwenye kule ukingoni. Kwa hiyo yale walionayo wanatakiwa kuendelea kuturithisha ili sisi tuyabebe na kwenda nayo. Tunakiona kilimo kama ni rafiki yetu. Kuna siku nilikuwa naona mijadala mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp nikiona vijana wakikizungumza kilimo, lakini lawama kubwa zilikuwa kwa wazazi wetu kule tulipotoka. Hawakuturithisha kilimo, hawakutuonyesha kwamba kilimo ni kitu ambacho kinaweza kututoa tulipo kwenda mbele. Ni na mawazo ambayo watu walikuwa wakiyatoa kwenye hayo magrupu. Kwa hiyo tukijadiliana twende wapi, tunawezaje kutoka hapa, tunawezaje kukiona kilimo kama ajira zingine, tunawezaje kuona kilimo ndio kimbilio letu, tunawezaje kuona kilimo sio ushamba, kwamba kilimo ni maisha na kadhalika. Sasa tuko hapa na Roda Magoiga ambaye ni mwanzilishi wa Kilimo Roundtable pamoja na Roida Esau, yeye ni msemaji wa Kilimo Roundtable Africa. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Roda, Roida.
Yes.
Maana majina yenu sasa mlichagua majina yanayofanana au imetokea coincidence kwamba
Yes.
Imetokea.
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 mmekutana majina yanafanana?
Yeah, Roda ni Mkuria, Roida ni Mchaga.
Imetokea.
Kwa hiyo unaweza ukaona.
Okay. Sawa, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa nanyi asubuhi ya leo
Na sisi pia asante.
Asante.
na nimefurahi kuona kwamba wanawake ni wanawake wasichana?
Mm. Wanawake.
Wanawake tumeshavuka.
Tushavuka level ya usichana.
Yeah.
Wanawake, sasa nikisema warembo, mrembo ni msichana. Okay, anyway, wanawake warembo ambao mmejikita kwenye masuala ya kilimo.
Mm.
Kwanza nyinyi mnalima au?
Tunalima.
Tunalima.
Unalima nini, Roda?
Ninalima parachichi Mbinga, lakini pia ninalima mahindi na alizeti Songea. Lakini mbali na hapo, mimi nimekuwa kwenye sekta ya kilimo miaka 23 sasa, nikisambaza mbolea, pembejeo.
Okay. Oh, wow. Okay.
Kwa hiyo mimi ni mkulima.
Okay, nitajifunza kitu leo. Na Roida?
Yo, mimi niliingia kwenye kilimo kipindi fulani. Na nikakutana na challenge mbalimbali. Na nilipokuja kukutana na Roda, akarudisha ile passion iliyokuwepo ndani ya kilimo. So for now sifanyi kilimo, ila niko nafanya pia na sekta na chemba ya wafanyabiashara TCCIA katika wilaya ya Ubungo.
Okay.
Kwa niko kule ambayo inanisaidia niweze kujua vitu vilivyopo kwenye kilimo na kuziona fursa.
Hatujai kuongea kweli Roida?
Hapana, hapana, yeah.
Okay. Haya, sawa. Challenge zipi ambazo ulikutana nazo zikakukatisha tamaa ukaamua kukiacha kilimo, na kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama, na alafu Roda atakuja kutuambia namna gani unaweza kuondoka kwenye changamoto kama hizo ambazo unaweza kukutana nazo ukakipenda kilimo.
Mm. Mm. Ah. Okay, so nilivyomaliza chuo ilikuwa mwaka 2016, 2015. So tulikutana na vijana wenzangu ambao tulikutana Igunga, tukakubaliana tulime na tukalima. By that time tuliweza kulima eka 70 za mtama
Wow. Wapi ilikuwa?
Igunga, Makomero, Tabora, yes.
Igunga. Okay, Tabora.
So tukaingia kwenye kilimo na it was really good na ilikuwa nzuri sana. Shamba lilisheheni, mtama mweupe ulisimama vizuri kabisa kwa eka 70 na tuliona future nzuri sana mbele. So unfortunately Wataturu wakaingiza ng'ombe shambani by the time ambao
Oh, kwa bahati mbaya au
siwezi kusema ni bahati mbaya. Nadhani kuna hizi issue za wakulima na wafugaji, hii migogoro.
Na hii migogoro ambayo huwaga inatokea.
So waliingiza ng'ombe shambani. By that time eka zote 70 zikaliwa, yani ilikuwa plain Kabisa.
Zikaliwa. Da.
Na unakumbuka tulikuwa tumemaliza chuo, wazazi ukimaliza chuo anachokiona cha kwanza ni utafute ajira. Wewe umekataa kwenda kwenye ajira, umesema upewe hela uingize kwenye kilimo.
Niende kulima.
Umeingiza kwenye kilimo, then it's nothing, it turn out nothing. So ilikuwa kidogo kwa shida kurudisha tena wazazi wa kusupport au familia kusupport kurudi kwenye kilimo. So hiyo ndo challenge niliyokutana nayo, ikanisababisha niseme nirudi nivute pumzi, nijikusanye vizuri ili nije niingie kwenye kilimo vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni story fulani hivi ambayo natamani tuiongelee kidogo kwa sababu naamini kuna mtazamaji hapo ambaye anataka kujua sasa nini kiliendelea, nini kilitokea. Kwanza mlitumia gharama gani? Mliinvest kiasi gani pale kwenye lile shamba?
Yeah, tuliinvest. Tulikuwa ni vijana. Tulikuwa kama vijana 7. Watano wa kike nilikuwa peke yangu.
Wa kike na kiume mmechanganyika. Do. Okay, nice.
Wa kiume walikuwa 6. Na wengine walikuwa wametoka Nzega. Mimi nilikuwa nimetoka Arusha. Nilikuwa nimemaliza chuo Mwanza St. Augustine, nikaenda pale. Na wengine walikuwa wametoka Nzega, wakaja Igunga, na mmoja mwenyeji wetu alikuwa pale Igunga. So kwangu mimi ni story fulani ambayo inanisababisha sasa nione kuna thamani kubwa sana ya kuweza kutengeneza mfumo ambao utawasaidia vijana wanaingia kwenye kilimo mara ya kwanza. Of which naishukuru sana serikali kwa kitu walichokifanya hii ya BBT, Build Better Tomorrow. Hii program ni nzuri sana.
Sawa, unatukimbiza sana Roida. Tubaki hapo.
Okay.
Umeinvest pesa nyingi umesema, ambayo inawezekana hautatamani kudisclose kiasi.
Yeah. Yes.
Tatizo likatokea wakati mtama ukiwa umekubali, wafugaji wakaingiza ng'ombe zao pale.
Samahani kwa kuongezea hapo, na mteja tulimpata.
Na mteja mlimpata kununua ule mtama.
Yes.
Alikuwa ni Mtanzania ama?
Breweries walikubali kuja kuinunua.
Oh, okay. Oh, okay.
Mwenzetu alikuja down.
Wazalishaji wa pombe.
Yes.
Okay, maana ndo wanatumia ile kama kimea then wana okay, sawa.
Yes.
Baada ya hii hasara kubwa ambayo mmeipata, mlifanyaje? Nini kilitokea?
So kilichotokea, it's very interesting thing. Kilichotokea, tulirudi kule, tukaenda polisi, tukafungua kesi na tukapewa askari, tukarudi kule shambani. The good thing, tulipofika shambani tukawakuta ng'ombe bado wako, kwa sababu walishaona ni sehemu ya malisho. Tukamchukua askari kutoka kule Igunga, lakini pia tukachukua watu wanaita wasungusungu hawa,
Ulinzi shirikishi wale.
ulinzi shirikishi. Tukaja tukawa tunawasota wale ng'ombe ili tuwapeleke sasa polisi ili kesi iwe rahisi kuifanya. Tumefika katikati, wataturu wakatuzunguka na silaha za jadi.
Ambao tutumie neno wafugaji wale.
Okay, wafugaji wakatuzunguka na silaha za jadi, yani kila pembe yani. Alafu ukizingatia sisi tulikuwa wachache, askari tulikuwa naye mmoja na wale polisi jamii walikuwa kwa wawili. Kwa tulivyozungukwa kwenye hile, tulikuwa hatuna option zaidi ya kusurrender na kuachia wachukue mifugo yao.
Kukimbia. Ng'ombe
Kesi ikaenda, it was really interesting. Lakini mwisho wa siku tukaona gharama tunazozitumia kuendesha kesi, ukizingatia wengi tulikuwa sio wenyeji wa pale Igunga, ukizingatia muda unaotumika na by that time masuala ya mahakamani, jinsi vitu vinavyovutwa, unakuta ehe, kwa hiyo ilikuwa inatufrustrate zaidi, tukaona tumeshapoteza hii, tukiendelea kufuatilia hapa tunazidi kupoteza.
Utoke Arusha kila siku kwenda Igunga. Ukaachana nayo. Kwa mnaendelea kupoteza.
Kwao ni bora tufikirie ni namna gani tunaweza tukatafuta mbinu nyingine ambayo tunaweza tukarudi kwenye kilimo. But kwa bahati mbaya kikundi hakikuendelea tena. Wenzangu waliendelea, ila mimi sikuwa part yao, nilitoka nikaja kuendelea na maisha mengine na nikaolewa, so ule ufree tena wa kurudi na kuwa pamoja nao.
Ukaisha. Kwa hiyo nataka kutuambia usiwakatishe tamaa mabinti ambao hawajaolewa kwamba wakiolewa unaweza kuolewa na mambo yakaenda tu.
Ah, no. No, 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 no. Hapana, hapana. Yes, yakaenda, yakaenda kabisa.
Yeah, mambo yakaenda tu. Ila tu Roida baada ya kuolewa, mkuta aliolewa na ambaye ana provide vizuri, mambo mazuri, yeah, akasema kuolewa kukae pembeni. Ila wengine maisha yanaendelea.
Niliolewa na yes.
Sawa, ametuambia kidogo Roida hapo kastori kake, na umekaa kwenye kilimo kwa miaka 25.
Ndio.
Experience yako kwenye kilimo, na umeshakutana na changamoto au tubaki na changamoto kwanza ya Roida unapo, au tuende kwako kwanza, kama kuna changamoto umekutana nayo ambayo na wewe ilikufanya siku moja ukae chini ukasema hivi hiki kilimo cha nini? Labda niendelee na mambo mengine nikaajiriwe na vitu vya namna hiyo. Na experience yako nzuri na mbaya kwenye kilimo, maana Roida hana nzuri, ndio alikuwa ameanza.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Kwangu mimi Roda nilikuwa kwenye soko la mbolea muda mrefu nikihudumia wakulima hawa hao wanaolima mazao mbalimbali. Sikuwahi kukutana na changamoto nilipoanza kulima mimi kama Roda, kwa sababu nilikuwa nawahudumia wale wakulima, tulikuwa tunawapa huduma za ugani. Kwa hiyo tulikuwa tunajua maeneo gani yanafaa kilimo gani. Kwa hiyo utafiti kabla hujaanza kufanya jambo lolote ni muhimu. Kwa hiyo mimi tafiti ilinisaidia, lakini kuwa ndani ya ile sekta ilinisaidia pia. Kwa hiyo nilipoanza sijakutana na changamoto. Na nikuambie walimu wazuri wa kilimo ni wakulima wenyewe.
Mpaka sasa.
Yaani ukienda Namtumbo ukamchukua mkulima anayelima kule Namtumbo mahindi, atakuelekeza tunapandaje, tunawekaje mbolea mpaka unavuna. Sijakutana na changamoto kwa kweli mpaka sasa.
Mpaka sasa 25 years.
Yes, sijakutana na changamoto kabisa kabisa.
Oh, hongera sana. Sawa. Lakini umekutana na watu kama Roida ambao wamekutana na changamoto ukaweza kuwashauri wakazi overcome hizo changamoto zao.
Yes, changamoto zao.
Okay, lakini mfano ndo uko hapa Roida. Mtu aliyepitia changamoto kama Roida unamshauri nini?
Ndio maana
Na Roida mwenyewe mfano mzuri anasema wewe ulimshauri vizuri.
nilimshauri, nilimwambia, nilimpa hayo hayo maelekezo kwamba cha kwanza lazima ufanye tafiti, eneo gani unakwenda kulima, changamoto za ile eneo ni nini, hali ya hewa, mvua inanyesha wakati gani, upatikanaji wa mbegu bora, upatikanaji wa maji, udongo upime. Kwa hiyo nilimshauri katika hiyo engo na yeye mwenyewe akaweza kuelewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa mtu yeyote anayetaka kuinvest kwenye sekta ya kilimo lazima afanye tafiti. Kilimo sio unaenda unabahatisha, hapana. Na ndio maana sasa hivi serikali inatilia sana mkazo swala la maafisa ugani kila kijiji, kila wilaya, kuandamana na wakulima na kuwapa huduma. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni kupata taarifa, taarifa sahihi. Lakini pia tunawezaje kumtoa kwenye hiyo depression? Ndio maana sisi Kilimo Roundtable tumekuja na swala la mental health. Wakulima wengi wanapitia. Angalia Roida amekopa hela nyumbani, ameacha kutaka kwenda kwenye ajira, watu wamemwamini, wameinvest hela, amepata soko breweries, kesho yake ng'ombe wamekula mazao. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaelewa aliyokuwa akiyapitia kwa wakati huo. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanajiua. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na swala la mental health kwenye sekta ya kilimo, kwamba tunajua wakulima wamepitia shida hii, tunapeleka mtaalamu, anaongea nao, anawatoa kwenye ile hali, wanaendelea na maisha yao.
Haya, sawa. Roda, ukaanzisha
Kilimo Roundtable.
Kilimo Roundtable Africa. Maana yake ni kwamba itakuwa inatazama kilimo Afrika, sio Tanzania peke yake bila shaka.
Yes.
Ulikaa chini kwa muda gani? Najua umekuwa kwenye kilimo kwa miaka 25 kama ulivyosema. Ulitazama nini mpaka ukafikia kuamua kuanzisha hii Kilimo Roundtable Africa?
Kwangu mimi wakati naendelea na huduma ya usambazaji wa pembejeo, nilikuwa na wahudumia wakulima wale wale, nikakutana na changamoto upatikanaji wa masoko, walime mazao gani ili kuinua kipato chao. Kwa hiyo nikawa natafuta majibu ya hayo changamoto, masuluhisho. Kwa hiyo nikakutana na wanunuzi wa muhogo wako Tanga, wanataka wakulima aggregation, watu waungane vikundi walime waweze kuwauzia. WFP wananunua viazi vya njano kwa ajili ya lishe ya watoto huko kwenye kambi za wakimbizi. Sasa hawa watu wanaweza kufanya hizi aggregation wako wapi? Kwa hiyo ndio maana nikaja na wazo la Kilimo Roundtable Africa. Lakini pia nilienda Zambia. Zambia wana changamoto zao pia za kilimo, na nikaona sasa tusiwe tu Tanzania, twende hata nchi za jirani tuweze kuona namna gani tunaweza kufanikisha hili swala la kilimo. Lakini kikubwa zaidi ni kuambie mtangazaji, kilimo ni fedha.
Mimi sijawahi kuajiriwa kwenye sekta yoyote, lakini mpaka leo nina hela. Kwa hiyo kilimo ni fedha.
Wow. Ushawahi kukutana na mtu anakwambia nina hela?
Kilimo yes, yani mimi nina hela. Kwa hiyo na nimeajiri watu kwenye sekta ya kilimo.
Nice.
Kwa hiyo kilimo ni fedha, kilimo kina hela na kilimo ni biashara ambayo sio ya kubabaisha. Kila siku unakula, kila siku lazima ununue mazao. Lakini tukaona sasa serikali imeenda mbali zaidi na saini mikataba na nchi jirani kwa ajili ya mazao. Kwa hiyo tunaona kabisa tunatakiwa tulime sana. Tukilima sana tutauza pembejeo, tukilima sana tutauza mbegu, tukilima sana tutapata fedha za kigeni kwa sababu tunauza nje. Kwa hiyo ni nani sasa anaenda kushawishi mikoa ya kaskazini? Mimi ni Mkuria. Huku Mara huwezi kulinganisha uzalishaji wake kama wanavyozalisha Katavi ama Ruvuma.
Yeah.
Tuko nyuma kidogo, hilo lazima tukubali. Bukoba mnakataa kabisa hata kutumia hizi pembejeo. Wakati yani kuna resistance, bado wanataka organic fertilizer. Lakini unapotaka kulima kilimo biashara, organic fertilizer itafikisha magunia 35 kwa eka ya mahindi.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka hii elimu pia tuipeleke huku kaskazini, watu walime kwa ukubwa ule ambao wanalima. Tena advantage ya mikoa ya huku ni kwamba tuko karibu kabisa na mpaka wa Kenya. Hela ya Kenya ni iko juu. Kwa hiyo tukilima watu, uchumi utakuwa, maisha ya watu yataboreka. Huwezi kwenda Njombe leo ukakuta mkulima ni maskini. Ni wachache sana ambao wamependa kwa ajili ya sababu zao wenyewe, lakini elimu ambayo
Ambao wanakifanya kilimo kile cha kawaida nilime
Cha mazoea.
cha kawaida kabisa.
nile ya cha mazoea, yes.
Yes, yes. Lakini kipato ni kizuri na wanasomesha watoto nje. Yaani wewe nenda Njombe, watoto wa wakulima wengi wanasoma nje ya nchi. Kwa hiyo kilimo ni hela. Nani anapeleka hizi taarifa kwamba kilimo kinaweza kutegemewa na kilimo kimeajiri watu wengi? Lakini tunataka vijana wanaomaliza shule wanapanga foleni TRA kutafuta nafasi za watu wawili. Hiyo hali iondoke.
Vijana 1000.
Vijana 1000 kwa nafasi za watu wawili.
Nafasi ya watu wawili.
Lakini huku kwenye kilimo fursa zipo, fursa zipo na ambazo sio za kugombania.
Yeah.
Ardhi ya Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuwapa taarifa kwamba huku kuna hili na hili, kuna soko hili, unaweza ukalima hiki mahali hapa. Kupeleka taarifa, kupeleka usaidizi wa namna tunavyoweza kulima na tukafanikiwa, lakini pia kupeleka elimu kwa ujumla. Na tulikuwa na mazungumzo na watu wa TARI, wako tayari kutoa elimu bure. Wako tayari kutoa elimu bure. Tunawaandikia taarifa Tanzania Research Institute.
Yes.
Tunaandikia taarifa barua mapema, wanaambatana na sisi kwenda kutoa taarifa kwa wakulima.
Okay.
Yes.
Nice, sawa, nimeipenda. Kwa hiyo wazo ni baada ya kugundua changamoto ukaona uanzishe hiki kitu kwa ajili ya kuwaambia namna gani ya kuondokana na hizo changamoto, nini wafanye, mbolea gani watumie na kadhalika. Sawa. Hii ni mara ya kwanza mwaka huu tunaenda kufanya.
Ni mara ya kwanza mwaka huu.
Namna ya ufanyikaji wa hii round table tunaifanyaje?
Tutakuwa na wakati wa kufanya sasa utekelezaji katika ngazi ya vijiji na sehemu zingine. Tutakuwa na semina mbalimbali. Zile semina zitashirikisha wataalamu kutoka COPRA, kutoka TARI, wawaambie yani TARI walete taarifa.
Yaani taasisi mbalimbali zinazojihusisha na kilimo.
Yes, taasisi mbalimbali za kilimo, tutatembea nao, tunaambatana nao.
Kwa hiyo mtazunguka Tanzania nzima.
Tunazunguka Tanzania nzima, lakini tunaanza kwenye ile mikoa ambayo iko nyuma. SAGCOT wenzetu walibezi sana upande ule wa nyanda za juu kusini.
Zile big five zile.
Big Seven nao, Katavi, yes, zimeongezeka.
Big seven sasa hivi zimeongezeka. Okay.
Kwa hiyo na sisi tunataka tujikite hii mikoa mingine, lakini na kule pia hatutaacha kwa sababu tunahitaji yale maparachichi kwa ajili ya kupeleka nje. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye elimu, lakini tumejikita kutoa masoko, kufacilitate masoko nje, lakini pia tutahusisha wadau ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tutafanya kazi na serikali TAMISEMI, hatutafanya kazi peke yetu.
Okay.
Yes, lakini pia kikubwa tunakutana Nane Nane kuelekea Nane Nane. Tukaona Tanzania tulipata bahati mwaka huu kuhost AGRF. Tuliona zile side event watu zaidi ya 5,000, lakini kukawa na activities nyingi sana kwenye ule mkutano.
Kwa hiyo tukasema na sisi Nane Nane yetu tutakuwa na wageni kutoka nje, serikali imeshasema. Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tuko kwenye sekta ya kilimo tunaisapoti vipi serikali? Tukaja na wazo kwamba lazima tuandae Kilimo Roundtable Dinner Gala, ambayo baada ya kupigwa vumbi vyovyote vile, baada ya kutoka shambani, wakulima tuoge, tuvae suti, tuvae viatu virefu, tukutane kwenye dinner gala. Lakini pia tukasema tuwe na majadiliano, dialogue mchana inaowahusisha hawa taasisi mbalimbali za serikali na wizara najua watasikia. Tunaomba support yao kwenye hili. Kwa hiyo tukae mezani na wale wadau tujadiliane, kwa sababu tunaamini mwenye changamoto anajua masuluhisho yake.
Yeah.
Kwa hiyo tuyalete, tujadiliane, tuone namna gani tunaweza kutafuta masuluhisho kwa pamoja na wadau wote.
Okay. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imeanzishwa ambayo hii wakati wa Nane Nane Dodoma ndio itakuwa kwa mara ya kwanza mnafanya hiyo dialogue.
Kwa mara ya kwanza.
Baada ya hapo sasa ndio itakuwa mwendo mdundo
Yes. Yes.
Jioni.
kuelekea kwenye yani tukishafanya ile mchana alafu jioni ile dina tunamaliza.
Ndio.
Yes.
Baada ya hapo ndio milango imekuwa imeanza kufungua kuelekea kwenye mikoa
Yes.
Yes.
mingine.
Yes.
Yes.
Okay. Una cha kuongezea hapo?
Yes, cha kuongezea kama mkurugenzi hapa alivyotoka kuelezea kuhusiana na sababu hasa na kutokana na historia yangu binafsi, ninaona ni platform nzuri kwa ajili ya vijana. Moja kati ya challenge iliyotukuta sisi hatukujua ni sehemu gani sahihi pa kwenda kulima, na matokeo yake ikatusababisha tukakata tamaa, na inawezekana tulitoa story tofauti ikarudisha vijana wengine nyuma. So Kilimo Roundtable inakuja kwa ajili ya kutukutanisha na wadau, kutukutanisha na serikali, kutukutanisha na wakulima wakubwa ambao wamefanikiwa. Wao kama wakina Roda hapa waweze kutueleza ni namna gani basi tunaweza tukafanya tukaendelea. Na kama alivyosema Roda, kilimo kina pesa nyingi sana. Ukiangalia sasa hivi nchi yetu inategemewa sana kwenye swala la mahindi. Tunalisha almost East Africa nzima. Magari ukiangalia huku kwenye mipaka yetu yanakuja kuchukua mahindi ni mengi sana.
Sana.
Lakini pia ukiangalia hata kwenye mazao ya kupeleka nje ya nchi, kwa maana kwenye masoko ya kimataifa, Tanzania tunazalisha vitu vingi, lakini unfortunately hatunufaiki ile direct na yale mazao yetu tunayofanya. Wakenya wanakuja Tanzania, wananunua bidhaa kwetu, wanaenda wanazipack, wanazilabel kama made in Kenya, wanazisafirisha, wanazipeleka kwenye masoko ya kimataifa. Na ukiangalia serikali yetu imefungua mipaka sana kwenye masoko ya kimataifa. Tuna AFTA, tuna AGOA, tuna DCTC, tuna ECOWAS, tuna
Sagot.
SAGOT. Wote hao wanatusaidia kuweza kutufungulia masoko. Sasa ni namna gani tunaweza tuka access kwenda mmoja mmoja hatuwezi kufika. Sasa tukasema tutafanyaje? Tuje na hii Kilimo Roundtable. Tukae, tuzungumze changamoto zetu. Ni zipi hasa? Na katika hizo changamoto tuje na solution. Tukiwa kwenye meza ya pamoja, wadau wote wanahusika na kilimo. Na tunavyoongelea kilimo hatumaanishi wale wanaolima tu. Tunamwongelea mfugaji.
Ule mnyororo wa thamani mzima.
Mnyororo wa thamani mzima, lakini pia tunamwongelea kwenye upande wa wafugaji. Tunaongelea kwenye wavuvi, tunaongelea hata wanaofanya beekeeping. Wote hawa ni wako kwenye mnyororo mzima wa kilimo.
Kilimo.
Tukae kwa pamoja. Na ikiwezekana kama vile ambavyo serikali pamoja na mataasisi binafsi inaandaa safari za kwenda China, inaandaa safari za kwenda Dubai, tuandae trip kama za wakulima. Tuamue kwenda leo Dubai. Dubai tumesikia kuna soko la asali. Tumesikia korosho zinanunulika sana. Tumesikia wanahitaji soya. Tutoke kama wakulima katika jopo letu, tuende kule tukasurvey hilo soko na namna gani tunaweza tukafikia na tukasign contract.
Tukaone kulifikia.
Sasa tukiwa tuko kwenye vikundi vikundi, hawa ni wakulima wanaolima korosho, hawa ni wakulima wanaolima kahawa, hawa ni wakulima wa soya, hawa ni wakulima wa nafaka, hawa ni wafugaji wa nyuki, hawa wafugaji wa ng'ombe, wa mbuzi.
Kahawa. Hao wafugaji wa nyuki
Tumejiwekea, tumejitenga.
mmejitenga,
Sasa sisi tunatamani
mmejifungia kila mtu kwenye chumba chake.
kivyake, lakini tukishirikiana kwa pamoja, umoja ni nguvu na ni rahisi kwa serikali kuweka mkono wake kuweza kuendelea mbele.
Okay, nice.
So tunaanzia wapi? Tunaanzia kwenye Kilimo Roundtable Dinner Gala na Kilimo Roundtable Dialogue. Lini? Tarehe 6 mwezi wa 8, wapi? Dodoma. Na lengo letu hasa
Wapi Dodoma? Eneo pale Dodoma?
Nane Nane
Morena.
Pale pale mchana
pale kwenye mchana, kwenye dialogue, kwenye Nane Nane ground
kwa hiyo mtakuwa na booth, okay.
Booth. Kuna booth inaandaliwa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tutawaomba siku ya tarehe 6 tufanye dialogue mchana, lakini jioni tunakutana Morena Hoteli tarehe 6 hiyo
tutawaomba.
Kwa Shabibi.
mwezi wa 8.
Yeah.
Yes.
Tukavae suti.
Tukiwa tuko vizuri, lakini
Tukavae suti. Na suti mtashonewa na Krada, mtapendeza sana.
Kabisa, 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 kabisa.
hatutaishia tu kwenda kula na kunywa. Tumeandaa wataalamu wa mental health, Joel Nanauka atakuja kuongelea mambo ya afya ya akili
Nice.
Na financial management.
kwa wakulima na kuwasaidia namna gani wanaweza kutoka hapo, lakini ataongelea namna gani mkulima anaweza kutunza fedha yake baada ya kuuza mazao ili imsaidie kwa msimu mzima. Lakini pia serikali imeanzisha mashamba ya umwagiliaji, kwa hiyo hatuamini kama kilimo ni cha mara moja kwa sasa. Kwa hiyo atakuja kuongelea hiyo engo, lakini kutakuwa na watu wa mabenki watakuja kuelezea fursa za kilimo, lakini pia tutakuwa na Kopra Irene atakuja kuelezea namna gani mkulima anaweza kufanya kazi na Kopra moja kwa moja. Lakini pia tunatarajia kuwa na John Ulanga, tutamfikia, atakuja mwamba na ni sasa hivi ni mwenyekiti wa Kopra.
Mwenyewe mwamba kabisa.
Kwa hiyo naona ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo atakuja kuzungumza namna gani tunaweza tuka access international market.
Yes.
TPSF watakuwepo?
TPSF wafikie,
Nafikiri pia ni wadau muhimu
Yes.
ni wadau muhimu muhimu.
kuwepo pale.
Yes.
Yeah.
So far tumeanza mazungumzo na TCCIA.
Okay.
Jana tulikuwa na mkurugenzi wa masuala ya membership. Tumeongea naye na ametupa insight zake ambazo ni nzuri zaidi. Na nadhani tutashirikiana nao na pia tutashirikisha TPSF. Lengo ni kuleta wadau wote, iwe ni kwenye sekta ya umma lakini na sekta binafsi, tukae to come up with a solution. Imetosha sasa kuongelea kilimo kama something ambayo haiwezi kumtajirisha mtu.
Yeah.
Yes.
Lazima tuige kama watu wa Iringa wameweza kutajirika na kilimo, kwa nini watu wa kanda ya Ziwa wasitajirike?
Yani mtoe siri. Maanake unajua
Yeah.
Tutoe siri, tutoe nywila.
mimi nimependa sana Roda ambavyo umesema umefunguka kwamba mimi ni mkulima kwa miaka 25 na mimi nina hela. Sasa hiyo inaweza kumhamasisha mtu kwamba kumbe kilimo kina hela, acha niingie kwenye kilimo.
Nina fedha.
Unajua matajiri wengi au watu wengi waliofanikiwa sio tu kufanikiwa kwenye utajiri. Kwa sababu mafanikio yako ya namna nyingi.
Yes.
Kufanikiwa tu kwenye unachofanya na ukafurahi kile unachokifanya pia ni mafanikio. Wengi waliofanikiwa hawataki kusema njia walizopita.
Kabisa.
Yaani hawaelezi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimefanikiwa, nataka nifanikiwe peke yangu.
Yeah. Peke yangu.
Sisemi nimefikaje hapo.
Yes.
Hata mtu akikufuata, mwenzangu umefanikiwaje?
Yes.
Ah, unajua, Yaani mambo ni mengi, usinione hivi. Yaani nimeanguka mimi mara nyingi.
Na ndio. Yes.
Yaani ni kuanguka tu.
Na
Sema basi ndio ulivyoanguka ilikuwaje?
Sema. Yes.
Ulinyanyuka vipi?
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri kutufungua,
Fungua.
Yes.
tujue tunaingia.
Na
Mimi hapa nishatamani.
Watupe hiyo kodi.
kwa kuongezea tu, kwa nini nchi za wenzetu zinafanikiwa?
Tuwe kodi.
Wewe ujiulize kwa nini East Africa ni Kenya tu wanafanikiwa? Kwa sababu wanapeana taarifa kwamba lazima tuteke hili soko. Kwa hiyo tunaendaje? Wanaungana. Wewe Kejo hauna parachichi, Roida anazo, wanapeana zile taarifa, wana aggregate. Wakishindwa kwao wanakuja Tanzania, wana aggregate. Yani lengo lao inakuwa
Hao jamaa wanataka parachichi yenye kiwango hiki.
Yaani watalitafuta
yes.
Cha mimi
kokote.
Yes.
sina hiki kiwango, wewe unacho.
Yeah.
Kwa hiyo lengo lao inakuwa ni kuingiza hela Kenya, lakini pia kuhudumia lile soko wasilipoteze.
Tuna, si ndio hivyo?
Kwa hiyo unakuta wako pamoja, wanafanya kazi pamoja. Sasa sisi wa Tanzania kuna hiyo mentality kwamba nionekane peke yangu tu, uchoyo, yes, ubinafsi.
Uchoyo. Ya ubinafsi.
Lakini sasa unakufa na hizo taarifa, unakufa na hayo madini. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza kuyarisisha kwa watu wengine ili na wenyewe wanufaike, kwa sababu hata ukikaa nayo hausaidii kitu chochote.
Yes.
Sawa, basi tukiwa tunamalizia, kwa hiyo namna ya kushiriki kwenye hiyo dialogue ikoje, au yeyote ambaye anajua anajihusisha kwenye huo mnyororo wa thamani wa kilimo anaruhusiwa kuja?
Yes.
Okay. So kwenye hiyo dialogue kama tulivyosema tutashirikiana na TCCIA na umetupa wazo zuri sana.
TPSF tutawafikia.
Tutawatafuta TPSF ili tuweze kushirikiana nao, watuletea wadau katika sekta binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa Dodoma. Kwa mtu yote ambaye ana interest ya kuweza kushiriki kwenye hiyo dialogue anaweza akatutafuta kupitia social media zetu, lakini pia tutataja na Kilimo Roundtable
Ambazo ni okay.
Instagram, Facebook.
Instagram, lakini pia Facebook na X.
X.
Nilikuwa nataka kutaja Twitter na X. Alafu pia tutatoa namba za simu, anaweza akatutafuta direct. Lakini pia kwa sababu tutakuwa tuna ile dinner event, watu ambao watakuwa wameshiriki katika kuingia au kuparticipate kwenye ile dinner, nao tutawapa priority ya kuweza kupata hiyo opportunity ya kuweza kuanza kuwa kwenye group la Kilimo Roundtable, lakini pia kuweza kujadiliana kwenye haya majadiliano ya mchana aweze kushiriki.
Okay.
Okay, sawa.
Na mimi kwa niongezee tu hapo kwamba wanaweza pia wakawafikia Clouds, lakini sana sana Haris Kapiga ni mdau namba 1 wa Kilimo Roundtable.
Okay.
Kwa hiyo wafikie pia na nyie wanaweza wakatupata, lakini kikubwa tunakwenda kuisaidia Wizara ya Kilimo kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo pia wakifika Wizara ya Kilimo watapata mawasiliano yetu pale, lakini tutakuwa Nane Nane Ground. Kilimo Roundtable itakuwa Nane Nane Ground kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8. Kwa hiyo tutakuwa pale tukielezea tunafanya nini.
Mna banda lenu pale.
Tutakuwa na banda pale.
Tutakuwa na banda.
Okay.
Tumeshafanya utaratibu, kwa hiyo tutakuwa na banda pale. Kwa hiyo wakati wote huo tutakuwa tunakutana na wadau wetu. Na kwa kuongezea tu ni kwamba tumeshafanya mazungumzo na AMCOS, tumefanya mazungumzo na wadau mbalimbali, jeshi la polisi, jeshi, Yes, jeshi ni wakulima wazuri.
JWT.
Kwa hiyo tumefanya nao mazungumzo, watakuwepo
JKT.
JKT.
wa JKTS.
Yes.
Kwa hiyo mje muone hawa wadau muhimu, watu kama TARI watakuwepo.
Okay.
Yes, milango ni iko wazi,
Sawa, mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye maandalizi muweze kufanikisha, kwa sababu Nane Nane sio mbali, Sabasaba ndo
Asante. Asante.
sio mbali
Yeah, ndio inaisha tu.
inaendelea, na unajua Sabasaba na Nane Nane ni mapacha, ni
kabisa.
Yeah, kabisa.
ndugu, ni wa tumbo moja, akimaliza tu mwingine anafuata. Sawa, na niwashukuru sana.
Yes, kabisa.
Anaitwa Roda Magoige ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Kilimo Roundtable Africa, na Roida Esau yeye ni msemaji wa Kilimo Roundtable Africa, ambapo wameandaa event yao ambayo itafanyika tarehe 6
Ndio,
Mwezi wa
mwezi
mwezi wa
8.
wa 8 pale kwenye viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma.
8.
Kwa hiyo kama utakuwepo pale Nane Nane na unajua kwamba unatamani kujifunza kitu, inawezekana bado hujaingia kwenye kilimo lakini unatarajia kuingia kwenye kilimo. Inawezekana huendi kushika jembe, inawezekana huendi kulima exactly, lakini unaenda kujihusisha na huo mnyororo wa thamani wa kilimo. Kama alivyosema, unaweza kuwa mfugaji, unaweza kuwa
Mvuvi.
mvuvi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kwenda pale kwa ajili ya kujifunza, kuona unawezaje kuingia kwenye kilimo. Sana sana utajifunza changamoto ni zipi na unaweza kuondokana nazo vipi na unawezaje kukianza kilimo. Kama Roda alivyosema, lazima ufanye research kwamba nataka kulima mtama, unastawi zaidi eneo gani na changamoto za hilo eneo na vitu vya namna hiyo. Vinginevyo tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuwa tunarudi na Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.